Kumwambia baba yake, amani iwe juu yako, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, hakika yeye ananihurumia sana mimi. Huu ni wema ambao Nabii Ibrahima alimfanya kwa wazazi wake. Ndugu zangu katika imani, mnaonaje ujira ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa kwa mwenye kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jambo hili zito la kuitoa nafsi na mali kwa kulinda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaonaje ujira huo? Bila shaka ni mkubwa sana, lakini licha ya uzito wake huo na nafasi yake kubwa, utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametanguliza jambo la kuwatii wazee kabla ya kwenda jihadi. Katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, amesema ya kwamba nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba, ewe Mtume wa Allah, ni amali gani bora zaidi ili niweze kuifanya amali hiyo? Mtume akamwambia kwamba amali bora zaidi basi ni kuswali swala ndani ya wakati wake. Ni kuswali, lakini sharti hiyo swala uiswali ndani ya wakati ambao umewekwa kisheria. Hakubakia hapo tu, akamwambia kisha ni ipi nyingine? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia cha pili ambacho imefuata ambayo ni bora zaidi ni kuwatii wazazi wawili. Kwa hiyo baada ya kutekeleza ibada ya swala inapotakiwa, basi kinachofuata Mtume anasema ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Akasema tena kisha ni nini jingine ewe Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la mwisho ambalo ni jambo la tatu ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Kwa hiyo tumeona hapa hii jihadi kutoka kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu ina daraja kubwa mno, lakini haijashinda daraja la kuwafanyia wema wazazi wawili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii akaiweka katika nafasi ya pili. Na kutoka kwa Abdullah bin Amri, radhi za Allah ziwe juu yake, alikuja anatuambia, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu akasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe Mtume, nakupa mkono wa kuungana na wewe katika kwenda jihadi, na mimi nataka ujira wa Allah, sitaki nibakie hapa, nataka niende jihadi na mimi nipate huo ujira. Mtume akasema kumwambia yule mtu, je, katika wazazi wako yupo aliye hai? Kabla hajamruhusu kwenda naye katika jihadi, akamuuliza hivyo, katika wazazi wako yupo aliye hai? Yule mtu akasema ndiyo, bali wote wawili wapo hai. Mtume akamwambia ya kwamba kwa hiyo kweli unataka ujira wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule mtu akasema ndiyo, nataka ujira ewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia ya kwamba basi rudi kwa wazazi wako uwafanyie wema. Mpaka hapa pia tunaona uzito wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Mtume huyu hakumruhusu kwenda naye katika jihadi, alimwambia arudi nyumbani kwanza akawafanyie wema wazazi wawili, atapata ujira mkubwa zaidi kuliko kutoka kwenda katika jihadi. Ndugu zangu katika imani, hakika kuwatii wazazi wawili ni mlango mkubwa wa kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inampasa mja akautumia mlango huu kabla haujafungwa. Huu mlango kabla haujafungwa ni vyema kutumia, na kabla ya kuzima nuru ya uwepo wao, yani kabla wale wazee hawajaondoka duniani, basi ni vyema huu mlango kutumia vizuri. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba rahima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, wa raghima anfu rajulin adraka abawayhi inda alkibar falam yudkhilahu aljanna, wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi shahru ramadan thumma insalakha qabla an yughfara lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anataja watu wa aina tatu ambao watakuwa wamekula hasara. Akasema amekula hasara mtu ambaye nimetajwa mbele yake na hakuweza kuniswalia. Kwa hiyo atakapotajwa mtume mbele yako, basi ukakaa kimya ukashindwa kumswalia mtume, anasema wewe umekula hasara. Na akasema amekula hasara mtu aliyewadiriki wazazi wake wawili kwenye uzee, pale ndio kwenye mitihani zaidi, akawadiriki na hawakuwa sababu kwake yeye ya kuingia katika pepo, huyo amekula hasara. Amewadiriki wazazi wakati wa uzee, wakafariki au wewe ukafariki, ikawa hukuingia peponi kupitia hao, umekula hasara mno. Na pia amekula hasara mtu aliyejiwa na mwezi wa Ramadhani kisha ukaondoka kabla ya kusamehewa. Hawa ni watu watatu ambao wamekula hasara. Lakini ambaye tunamkusudia hapa kwa siku ya leo ni yule ambaye ataacha kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo katika matendo makubwa yanayofuta madhambi, matendo makubwa ambayo yatafuta madhambi na yanayowajibisha rehma za Allah juu ya waja wake, basi ni kuwatii wazazi. Ukitaka madhambi yafutwe haraka, basi ni kuwafanyia wema wazazi wawili, hasa hasa kumtii mama, hasa hasa jitihada pitisha katika kumfanyia wema mama. Amepokea hadithi Bibi Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume amesema, nililala nikajiona niko peponi. Katika pepo nikasikia sauti ya msomaji anasoma. Mtume anasema nikauliza, ni nani huyu ambaye anasoma hii Qur'an? Wakasema huyu ni Harith bin Uman. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko ndiko kuwatendea wema wazazi wawili, huko ndiko kuwatendea wema wazazi wawili. Yaani wewe uko duniani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisikia sauti yake akiwa yuko peponi, kuonesha malipo makubwa ambayo ameyapata huyu ambaye amewafanyia wema wazazi wawili. Amesema Bibi Aisha radhiallahu anha, na alikuwa huyo Harith ni mtiifu sana kwa mama yake. Kuna kisa kikubwa sana kinamzungumzia huyu jinsi alivyokuwa mwema kwa mama yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni wajibu wa wenye akili kukimbilia kheri hii ya kuwatii wazazi na kutekeleza haki zao na kuwashukuru, kwa sababu wao ndio sababu ya kupatikana kwetu sisi. Hivi tunavyojiona tumeshakuwa wakubwa na kazi zetu, basi tusisahau kwamba sababu na jitihada ni ya wazee mpaka tukafikia hapa. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir.
Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatuamrisha katika kuwashukuru wazazi. Anasema, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake amechukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, yani tabu juu ya tabu, toka anaanza kuibeba mimba ile mpaka anakuzaa. Hakuwahi kupitia raha, ni tabu juu ya tabu. Na kuachisha ziwa baada ya miaka 2, yani baada ya kuzaliwa pia tulinyonya. Sasa sio kuzaliwa tu tukaachwa vile vile, tulinyonya kwa mama zetu kwa muda wa miaka 2 ndiyo tukaachiwa. Kwa hiyo tumemuhusia, Allah anasema tumemuhusia mwanadamu kufanya hivi, kuleta ihsan, kuleta shukurani kwa wazazi wake wawili. Allah anasema nishukuru mimi na wazazi wako. Kwa hiyo pia hii ni amri kutoka kwa Allah, kumshukuru Allah pia na wazazi tuwashukuru. Kisha anasema ni kwangu mimi ndiyo marudio. Kwa hiyo yote tunayoyafanya anatuambia kwamba marejeo yetu sote ni kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.